Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Harmonize. Juma Lokole ampende Harmonize sana eh?
Konde Boy amuelewi Konde Boy, sijui kwa nini, labda ashachukulia na kamanzi. Unajua bana, mimi utafikiri hajaishi pale Wasafi bana.
Eh?
Jinsi anavyomtreat, anavyomchukulia Harmonize. Utafikiri hajaishi pale Usafini, lakini kakaa pale miaka kadhaa, miaka karibia 5, lakini alivyotoka tu Juma Lokole alianza kumwataki sana, akamwandama nini.
Lakini simsaliti, yani alitoka. Alitoka.
Lakini nakwambia hiyo ni mojawapo kitu ambacho kinanifanya ni wanafiki wa Insta ndo wanamfanya yeye aongeze bidii, wanafanya yeye ndo apambane. Unaona, kwa hiyo wakikosekana ma haters, maana yake Harmonize apambane. Kwa anafurahia.
Hata wewe katika maisha, hata wewe katika maisha ukikosekana watu ambao wanakusema vibaya, huwezi kupambana.
Huwezi kufanya kazi kwa juhudi. Unataka watu kwanza watokee wakuza. Yaani huyu hapa shakuwa hivi, hanaga lolote huyu. Yaani huyu basi tu mpaka ifikie mpaka uje usikie mpaka mzazi wako anasema mimi hili yai, hili yai. Basi tu yani. Yaani mimi kwanza bwana ningejua hata nikalikaanga kiepe nikajilia chips.
Ningejua mimi ningekupotezea mbali.
Ili huyu mtoto basi tu yani. Ukifikia hivyo sasa unajua acha nipambane. Unasikia mtoto ameamua kutoroka, ameamua kwenda mbali kule, hata amezamia, ameenda kuzamia hata kule Msumbiji, kwa anapiga makazi kule kwenye mashamba ya watu, ni anapata chochote, anapata akikumbuka tu kwamba yai ningelipiga kiepe.
Amezamia hata. Anakumbuka maneno ya mama.
Anasema da, kweli mimi ni chipsi. Chipsi yai. Kwa utakaa kule kule mpaka utakapopata hela unarudi nyumbani.
Kama nasema
Mimi ni chips kweli. Kwa maana yake yai yangu, yai langu mimi kidogo liwe lingekaangwa. Kwa lazima ufanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo ukiwa na watu ambao wanakuchukia, tunasema lazima ufanye kazi kwa bidii.
Yeah. Sasa huyu Juma Lokole bwana akaweza kumpost Harmonize Konde Boy. Nadhani hapa alikuwa ni kwenye show au sio?
Kwenye show ya juzi.
Kwenye show ya juzi eh?
Yeah.
Amempost hapa Konde Boy, alafu nakuja kuambatanisha na caption ambayo inasema kwamba ukiachana na jina la Mr. Misifa. Huyu anamuitaga Mr.
Mr.
Misifa.
Misifa. Mr. Misifa gana ni Dusax eh? Ya, ndo jina lake Mr. Dusax ndo jina lake Mr. Misifa.
Sasa huyu kashampachika Konde Boy.
Okay. Mr. Misifa.
Anasema kwamba ukiachana na jina la Mr. Misifa, Snake. Eti nyoka.
Nyoka.
Na nyoka aliitwa na nani? Wolper.
Ya, ndo alimuita, alisema kwamba si ni nini snake vitu nyoka.
Akasema kwamba namsaliti.
Na msaliti.
Hizo zote aliitwa na Wolper. Nyota, nyoka, msaliti, lakini msaliti pia Usafini kule.
Msaliti pia usafini.
Anasema kwamba jina gani linamfaa huyu kijeba?
Hivi Juma Lokole kivaga,
Yaani ukiachana na jina la Mr. Misifa, Snake, msaliti, jina gani lingine linalomfaa huyu Mr.
msaliti.
Kijeba?
Hapo anawaambia sasa team WCB watoe jina jingine. Hivi lakini Juma Lokole si ukikutana na Harmonize kakupiga, utakuja Insta tuambie kama umepigwa na Harmonize. Maana jamaa limejaa.
Harmonize piga chuma.
Harmonize limejaa. Kwa sasa unajua pap pap wanakutana.
Anakimbia.
Juma Lokole sijui atafanyaje.
Lakini Juma Lokole anasema kwamba anacheza karate.
Hivi unajua mkono wa bouncer kakubamiza hivi kichwani, hata kakubinya hapa hivi. Alafu kamnyanyua hivi Harmonize juu anaanza kuning'inia na kaiti zake. Ananing'inia juu. Alafu namshika akamwambia, ongea vitu unaandika Insta. Mimi naitwa Kijeba mimi. Mimi ni Kijeba. Mimi ni Kijeba. Mimi ni Kijeba. Mimi ni Kwa Juma Lokole anakuja akasema Kijeba amenipiga. Au Lady kijana nilikuwa la Diamond imenipiga. Hawezi akamuita tena Kijeba, atasema Lady kijana nilikuwa kwa Diamond imenipiga mno jana. Kwa hiyo bana unabidi uheshimu. Usimwite Kijeba mwenzio, atakuja akupige bure.
Naona hapa hivi Juma Lokole baada ya kuandika hivyo comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba yani unavyoumwa na jeshi hadi mnatoa kiki na bosi wako ili mradi tu umzime. Mungu akipanga kukupa hata umvute kwa kamba hauwezi kumshusha.
Da. Yalopangwa na Mungu mwanadamu kuyapangua ni vigumu sana. Kwa hiyo hata mfanyeje kumshusha huyo kijana ni vigumu, ni vigumu. Maneno yao.
Huyu anasema kwamba mjeshi aliyehitimu vyema mafunzo yake.
Huyo ni soja.
Unajua pale kwa WCB alikuwa ni kama vile kambini. Sasa akahitimu vyema mafunzo yake, akasema ni kazi tu.
Akaenda naye ameenda kufungua jeshi kambi yake.
Anasema kwamba kwa nini msanii wa nchi yako umseme kwa maneno mabaya kwa sababu unalipwa? Mwenzako si kwamba mwenzako si among tops Among top 3 musician in Tanzania. Kwa nini anakukera bwana?
Kweli.
Kwamba mwenzako
Ni miongoni mwa wasanii watatu bora Tanzania walioko juu.
si among top 3 musician in Tanzania.
Kabisa. Kwa hiyo nitakuwa umheshimu kwa sababu ni mkubwa. Harmonize ni msanii mkubwa, anaweza kuwa ndo namba 1 Tanzania kwa sasa au namba 2 kwa sasa au namba 3, vyovyote vile, lakini ni msanii mkubwa.
Huyu hapa anasema kwamba mpiga watu pressure. Mpiga watu pressure.
Pressure.
Anawapiga watu pressure kweli.
Jina jingine ukiachana jina la Snake, msaliti na Mjeba na nani?
Na Mjeba. Kijeba.
Kijeba, si Kijeba. Jina jingine ni mtia watu pressure.
Kwa anatia moto moto.
Wakina Lokole.
Huyu hapa anasema kwamba anaweza kuwa kiboko yenu.
Unaweza kuwa kiboko.
Kiboko yenu.
Jina jingine hilo.
Kuna sasa kwamba captain of the country.
Jina jingine hilo.
Wanasema kwamba mtoa riziki kwa wanyonge.
Wana majina mengi eh?
Jeshi.
Tembo.
Kuna sasa kwamba tembo kiboko ya WCB.
Juma Lokole tegemea atatokea WCB, lakini
Wanasema kwamba mume wako.
unajua Juma Lokole bana ameumbuka. Yaani yeye lengo lake kwa ataka WCB washushe comment. Lakini hapo waliokuja kushusha comment wengi ni timu Harmonize.
Umeingia sawa kwamba mwanaume anayejiamini hakai mgongoni kwa mtu, hakai mgongoni kwa mtu alafu ana akti kuwa ni komando.
Okay.
Kwa sasa kwamba tumuite Juma lakini sio Lokole. Kwa sasa kwamba roho mbaya chawa wewe. Kwa sasa kwamba tumuite Jeshi bwana. Kwa sasa kwamba wanamuita Jeshi linatosha kabisa yani.
Ndio jina lake tosha.
Kuna sasa kwamba mbona ujiulizi wewe mkata mauno unajiita nani?
Jamani, watu wana mambo haya. Mbona mnamwandama Lokole? Lokole wa watu.
Kwa sasa kwamba utolewa kaka, kwani kuwa chawa inatakiwa umchukue konde kwa hela ngapi? Sijui ana maana gani wewe. Kwa sasa kwamba muite mume wako. Kwa sasa kwamba Libos limefaa sana hilo jina.
Rebos.
Ya wapi haya? Le.
Rebos wa Faransa hao.
Le Jaffe Jaffe.
Rente. Jote.
Huyu mwingine anasema kwamba Jesse, muite jeshi, jasusi, mafia, ninja, komando.
Majina yake yote ya Harmonize.
Kwamba muite jeshi, jasusi, jasusi maana yake nini?
Jasusi, mafia, Jasusi, magaidi yale, hatari sana.
Mtu msaliti huyo eti. Ndio maana wanasema Juma Lokole kutana na wewe kapigwa.
Atakuja apigwe. Unajua anapolitaja Harmonize anaangalia je, ubavu ninao? Tukakutana kwenye engo, bahati mbaya tukakutana hata Kariakoo papa. Ehe. Sasa akakimbia, anamwambia Juma Lokole leo tumekutana. Ehe. Juma Lokole akakimbia.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba mzee Small, tumuite mzee Small. Kuna sasa kwamba muite Tembo. Kuna sasa kwamba muite Korosho. Kuna sasa kwamba Juma Lokole, one love. One love. Kwa wanafiki wa Insta mnanifanya niongeze bidii. Mbona siwaoni mlotumwa kunitukana, sura zao zipo chini.
Asili siwaoni. Wale mlotumwa kunitukana.
Kwamba mbona siwaoni mlotumwa
Kunitukana.
Ninajenzi tena siwaoni.
Wangu uimbaji wako changamoto sana. Kama wimbo na miezi 4 lakini hujauelewa. Wage wanatugeza.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.